Pale naendelea kuonyeshwa kwa habari ya kwenye kile kiti cha rehema, nimeonyeshwa kwa habari ya maovu yanayoendelea duniani. Nikapelekwa sehemu moja, kuna watu wamekaa watakatifu waliooshwa dhambi zote. Nikafika pale nikamwona Musa na Elia wamekaa, nikamwambia Bwana, mimi nataka nikae kwenye ile madhabahu. Nikaenda na mimi nikakaa pale. Nilipokaa pale nikawa nasikia moyoni naambiwa, wewe bado hujafanya kazi, rudi duniani ukaliambie kanisa langu liweze kurudi kwenye kusudi ndani. Unachoona uone kawaida, uone ya kwamba hakuna jipya, yani hamna jipya chini ya jua, hamna jipya, eh? Kuna jipya? Aya, kipi ambacho kipya? Muuaji wa kwanza alikuwa Kaini. Hamna uuaji siku hizi. Kahaba fundi Rahabu unamkuta kwenye sekta yake. Ukizubaa tu tayari umeliwa. Nani mwingine? Sodoma na Gomora, unakutana na watu mpaka wanakwenda kuwashikilia malaika, wanawakamata, wanataka wafanye mambo mabaya. Hivyo unaweza ukamfanyaje malaika? Malaika wenyewe wanavutwa. Jamani, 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 waacheni watoto wangu jamani, nitawapa hata watoto wangu hapa, hawajui ume wa wanaume. Tunawataka hao wageni wako tuwajue. Wanavuta mkono malaika, wanataka wachomoke nao. Angalia shughuli ilipoanzia saba, pigwa upofu wakubwa kwa wadogo, hadi wadogo na wenyewe walikuwa wanafanya ile dhambi. Mke wa Lutu amekaakaa pale, amekaakaa pale. Baada ya muda anawaambia waondoke Sodoma na Gomora. Wanapoondoka Sodoma na Gomora, akasema hapana, nimekumbuka yale mambo yangu ya kale ka mchezo ka Sodoma na Gomora. Lakini waliambiwa ya kwamba mnapokwenda msigeuke nyuma, nenda mbele kwa mbele. Wanafika mbele, mke wa Lutu anaangalia, anasema Lutu bwana ni mshamba, nimekumbuka kale ka mchezo ka Sodoma. Anageuka akawa nguzo ya nini? Hebu niambie sasa, watu ambao hawana mboga kwenye, hawana chumvi kwenye mboga. Sio na mkwango kwenda unaweka hapo, si nguzo ya chumvi. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Hali Mungu anachotaka, kama umeamua kumfuata Yesu, yani amua kabisa, funga karoho kako kabisa, weka mkononi, alafu kakabidhi kwa Yesu. Kabidhi roho kwa Yesu sio mchezo.